Bwana, baada ya timu ya wananchi Young Africans kutolewa katika michuano ya kimataifa CAF Champions League msimu wa 24-25, Rais wa Young Africans leo ametangaza mambo mengi mazito kwa Yanga kufeli kimataifa msimu huu, lakini pia kusikitishwa kwa kile ambacho kimetokea kwa Yanga ambayo wamewekeza fedha nyingi mno kwa wachezaji ambao waliwasajili, lakini pia waliwekeza fedha nyingi mno kwenye benchi la ufundi, lakini haikufikia mafanikio yale ambayo viongozi waliyataka, haikufikia mafanikio yale ambayo uongozi wa Young Africans waliyatarajia, mashabiki wanachama waliyatarajia. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, nje na mipango na matakwa ya Young Africans. Bwana, Young Africans kutolewa kimataifa kumeleta mengi ndani ya Young Africans, na uongozi wa Young Africans umeona ufunguke mazito kwa kile ambacho kimetokea msimu huu.
Naam, Engineer Hersi, watu wa mpira walishaongea toka awali kwamba Yanga haitofika mbali sehemu yoyote kutokana na usajili ambao wamefanya. Alivyokuwa kocha Gamondi kwa ule usajili alikuwa na staili kwenda nao, lakini wasingeweza kufika mbali. Yaani kama wangepita wangeweza kufika mpaka robo finali, lakini wasingeweza kuendelea mbele kwa aina ya kikosi ambacho walikuwa wanafanya rotation ya wachezaji mbalimbali. Kwa mfano tulimuona kocha Miguel Gamondi alivyokuwa anaiongoza Yanga, alikuwa anawatumia wachezaji 11 mpaka 13, wengine wote wachezaji walikuwa hawatumiki, walikuwa hawapi nafasi. Kwa wachezaji ikawapelekea kuchoka na Yanga kuto kupata matokeo mazuri. Lakini ukiachana hivyo, Engineer Hersi akamleta pia Said Limovic. Umeona huyu kocha. Sasa huyu kocha hajui wachezaji na wala usajili hajafanya. Lakini kwa falsafa yake ambayo tumeiona, sio mtu wa kujilinda sana. Yeye ni mtu wa kushambulia. Mifumo anategemea sana uwezo wa mchezaji binafsi apate maamuzi ili acheze, sio kwa mbinu. Lakini Gamondi alikuwa anawatumia wachezaji kwa uwezo wao tofauti na kwa mbinu zake yeye akiongeza, ndio maana alikuwa anafanikiwa. Kwa hiyo sasa Engineer Hersi ameliona hili kosa kwenye usajili. Cha kwanza amechukua wachezaji ambao ni kweli ni wazoefu, lakini
Shughuli imekwisha.
kwa mpira wa sasa hivi ambao unahitajika ni mpira wa modern. Sio wa kukimbia wala sio wa kutumia nguvu nyingi, lakini unahitajika kasi na maarifa mengi. Kwa hiyo Engineer Hersi amekuja, ameongea, anahitaji wapunguze wachezaji baadhi, na hili swala lilitokea upande wa pili vile vile kwa Simba. Wachezaji wale mzigo na wengine walikuwa ni wapenzi kwa wa mashabiki, lakini wakajikuta wote wameondoa. Ndio maana wanajikuta sasa hivi Simba imepita robo finali na ina kwa malengo yake na spidi yake, wakirekebisha vitu vichache inaweza ikafika hata finali kulileta kombe. Kwa hiyo Engineer Hersi na maneno yao, lakini kwa kocha Limovic ana nafasi ndogo sana ya kubaki ndani ya Yanga Africa, ni kutokana na mifumo yake na kutumia wachezaji na rotation yake inaonekana ndogo sana. Anashindwa kutumia gemu hii, nimtumie mchezaji huyu na huyu ili kuweza kuleta matokeo zaidi na kubadilisha matokeo ya viwanjani. Gemu ya juzi ilikuwa ni gemu ya kushinda ya wazi. Ameshindwa kuweka mbinu zake, mbinu kama za kimpira, kuifungua defense.
Kuna watu wanakuambia kwamba kocha Ramovic, wapo wanakuambia kwamba wachezaji ndio wamemwangusha Ramovic, lakini wapo wanakuambia kwamba Ramovic ndio amekosa mbinu, yani ameishiwa mbinu za kuitumia wachezaji wa Yanga, wa kutumia wachezaji wa Yanga kuhakikisha ya kwamba wanafanya vizuri katika mchezo ule wa mwisho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuna watu wawili hapa wanashabihiana, hawa wanazungumza wachezaji, hawa wanazungumza kocha Ramovic. Wale wachezaji wengine wanakuambia kwamba katika wachezaji ambao Young Africans waliowasajili katika dirisha kubwa la usajili, kuna makosa makubwa mno yalifanyika ya usajili wa dirisha kubwa ndani ya Young Africans. Dirisha kubwa utamzungumzia Jean Baleke, utamzungumzia Clatous Chota Chama, utamzungumzia Boka, utamzungumzia Duke Abuya, lakini pia hutaacha kulizungumzia na kulitaja jina la Prince Dube. Wachezaji ambao walisajiliwa ndani ya Young Africans, lakini pia wanaonekana kabisa hawakuwa Wameonyesha kile kitu ambacho uongozi wa Yanga na mashabiki waliwaamini wakijiunga katika timu ya wananchi Yanga Africans. Bwana, tumeona hao wachezaji wakina Chama, Jean Baleke, Duke Abuya, Prince Dube, Boka ndani ya Yanga. Huu ni usajili ambao unaweza kusema kwamba Yanga wamefeli.
Ukiangalia kwa aina ya makocha ambao wameleta na speed ya game ambavyo inahitaji, kwa sababu mimi na imani hawajasajili kwa ajili ya ligi kuu, wamesajili kwa ajili ya kimataifa, kwa sababu ndo kitu ambacho kimewapa azi sana na wameona kwa nini Simba inatajwa sana lakini sio ndani.
Lakini kimataifa hiyo, lakini pia ukumbuke kwamba sawa wamesajili kimataifa, lakini kimataifa hapo ndio sehemu ambayo wengi wanapajadili ya kwamba walifeli. Mwamba Lusaka wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na namba za umri. Jean Baleke wengi walikuwa wanazungumza huko kote alikopita hakuwa na muendelezo mzuri mpaka Young Africans. Prince Dube wengi wanajiuliza ni kitu gani kimesababisha Yanga wamchukue Dube? Ni kuifunga Simba mara kwa mara kwenye mechi ambazo kwa kukutana na Simba ama kuna kingine? Kwa hiyo ukiangalia hii ya maneno ambayo watu wanazungumza, unaweza kuamini kwamba pengine Yanga ilifanya makosa makubwa kama ambavyo anazungumza. Mchezaji ambaye aliingia moja kwa moja na ambaye mpaka sasa hivi watu wanazungumza kidogo ana nafuu kwa wale ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa ni Boka peke yake, japokuwa pia anaimbwa hivyo ya kwamba pia ni usajili ambao bado haujaleta manufaa ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kunakaa kuna shida kule kwenye usajili.
Naam, ukiangalia kwa mfumo wa Yanga sasa hivi na wachezaji ambao wameleta, Chama ana spidi kutokana na umri wake umeenda sana, lakini ni mtu ambaye anaweza kukupa matokeo. Wachezaji wote waliobakia hawana akili ya kutengeneza nafasi na kuwini game kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa Yanga unaweza ukasema kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji, lakini kwa aina ya wachezaji ambao walioleta kustahili kwa sasa kuchezea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa mfano kama Prince Dube anashika mpira anatetemeka, sio mechi moja, sio mechi mbili wala tatu. Anatetemeka, anaanguka yeye mwenyewe. Ameshinda, amekuja kuscore goli mbili, amekuja kuscore hat-trick. Watu wanasema eti oh, mpira amerudi sasa hivi, walikuwa wamemloga. Hapana. Yule hata kama ukimwangalia alivyokuwa Azam, ni alikuwa ni mchezaji wa msimu, anaonekana akicheza labda na Simba akiwafunga, akicheza na Yanga akiwafunga, ndo ni mchezaji huyo. Kwa hiyo alikuwa mchezaji hakustahili kucheza ndani ya Yanga. Lakini tukija kwa Shadrack Boka, ni mchezaji ambaye anawafanya wapinzani wanasogea nyuma, lakini anaweza akaachiwa yeye na goli na asijue kitu gani cha kufanya. Umeona? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamesajili lakini hawana skills player ambao wanajua hapa sasa hivi wanabidi wapate namna gani ya kushinda. Mechi ya juzi Boka alikuwa anaachiwa yeye nafasi, tulikuwa tunajua ana shoot, matokeo yake anang'ang'ania tu kupiga cross. Kwa hiyo ni sio mchezaji ambaye mwenye maarifa. Lakini ukija kwa Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa anajikaza kwa sababu namba yake ilikuwa kuna Faisal. Umeona, anajua hapa Faisal anaweza akanipokonya, lakini baada ya kuondoka Faisal ameweka msimu mmoja, misimu mingine yote chali kwa sababu hajaletewa mtu. Lakini kwa mchezaji ambaye alobakia pale ndani ya kikosi cha Yanga ni wawili, ni Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Ndio wachezaji ambao wanaiathiri sana Yanga katika matokeo na unaona wanapata matokeo chanya. Khalid Aucho.
Kuna mmoja kati ya watu wengi ndani ya Yanga, kuna mwanachama mmoja ndani ya Yanga alikuwa anazungumza naye, ananiambia kwamba Yanga kuna wafanyakazi hewa wengi sana, wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa lakini hawaipambanii Young Africans. Akanitajia majina, na sisi kazi yetu waandishi ni kutaja. Akaniambia mchezaji kama Sure Boy analipwa mshahara mkubwa ndani ya Yanga, lakini mchango wake msimu huu hajaonyesha chochote. Jonas Gerald Mkude ndani ya Young Africans, lakini hakuna kitu ambacho amekionyesha ndani ya Young Africans. Ametajia Dennis Nkane, ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawaonyeshi chochote pamoja ya kwamba wanaichezea Young Africans. Dennis Nkane, lakini pia Mwamba wa Lusaka sasa hivi anakaa sana benchi. Wachezaji ambao amewataja wengi ambao wapo ndani ya Yanga. Shekan mmoja kati ya mchezaji ambaye pia alikuwa anakuja vizuri sana ndani ya Yanga, lakini sasa hivi inaonekana kabisa shughuli imeishia, yani ile gari linaenda kuisha mafuta sasa. Lakini pia amenidokezea kwamba kupitia hichi cha Yanga kufeli kimataifa kuna wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Young Africans na engineer anakwenda kuwaondoa, anakwenda kusafisha Young Africans.
Ndio. Na ana utani katika hili.
Mchezaji kama Stephane Aziz Ki anazungumzwa kwamba Young Africans wataachana naye, lakini pia Diala golikipa huyu naye anazungumzwa hivyo pia, Young Africans wataachana naye. Nimemzungumzia Mkude Sure Boy Chama ambaye pia ameingia hivi karibuni. Young Africans inasemekana kwamba tayari Jean Baleke tunaelezwa mpaka sasa hivi kwamba Young Africans tayari washafanya maamuzi. Bakari Nondo Mwamnyeto sasa hivi naye shughuli bye bye. Kibwana Shomari anazungumzwa hivyo. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ndani ya Young Africans ambao wanahitajika au ya viongozi wa Yanga wanataka kuisafisha na kuitengeneza Yanga mpya msimu ujao, kwa kuonyesha ya kwamba wachezaji ambao waliopo sasa hivi wameshindwa kuendana na kasi na ile uchu ya wananchi kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Shida sio ligi kuu. Kwa Young Africans ilipofikia misimu miwili kucheza hatua ya robo finali CAF Champions League, lakini pia finali ya kombe la shirikisho, walikuwa wanatamani kuona Yanga msimu huu inavuka hatua za mbali zaidi kimataifa, tofauti ya hapa ambapo wanaona kabisa wamedhalilika kuishia katika hatua ya makundi CAF Champions League safari hii. Hii ni kubwa kwa Young Africans na uongozi wa Yanga umeamua kuwa serious kuisafisha Yanga.
Naam, kwa mimi nilivyoona Yanga hii ilibidi wafanye mapema, lakini wenyewe tu wamedelay kutokana na makosa mbalimbali ya kafu kufungiwa kusajili nini, ndio maana wakahofia. Lakini mimi na imani Engineer Hersi anajua kitu ambacho cha kufanya ndani ya klabu ya Yanga. Na moja kati ya comment niliona ya wazee wanaona kama wanaona mafanikio ameifikisha hapa Yanga, anaweza tu akaacha kuliko akatoka kwa ubaya, kwa sababu kama unavyoijua klabu ya Yanga inaga dogo. Kwa hiyo hawa wachezaji wanastahili kweli kupisha kuingiza vijana wadogo kama soka linavyohitaji sasa hivi la Afrika. Ligi wameshachukua sana. Tukizungumzia bingwa mwenyewe tunamjua ni Yanga ni bingwa aina gani. Sasa hivi anabidi atengeneze jina lake kimataifa ili taifa liweze kupanda mbele na ligi kupata thamani zaidi. Kwa hiyo Engineer Hersi sina mashaka naye katika kufanya uamuzi huo wa mabadiliko naye.
Bwana, nimedokezewa nyingine za ndani, nimedokezewa bwana, sasa hivi Ramovic naye kakalia kitimoto. Yaani Ramovic kakalia kitimoto. Wanakuambia kwamba kuna kauli ameitoa hapa juzi, anakuambia baada ya Yanga kupoteza kufuzu robo finali, anakuambia kwamba ligi ya Tanzania ni ligi ndogo dhaifu, akaifananisha na ligi kama Tunisia, Morocco, South Africa, Misri. Watu wakajiuliza inakuwaje unasema hivi mwalimu, wakati timu ligi unasema dhaifu? Simba kacheza robo finali karibia 7 akiwa kwenye ligi hiyo dhaifu. Yanga kacheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa kwenye ligi hiyo dhaifu. Lakini pia wasema dhaifu ikiwa Al Hilal Omdurman imefuzu robo finali ikiwa haina kwao, yani inacheza nje ya kwao. Watu wanaona kocha kashazingua hapa, nasikia naye anataka kupigwa kuwekwa pembeni. Katika hao wachezaji ambao watawekwa pembeni, Ramovic naye yumo.
Tetesi zilikuwa nyingi, na moja kati ya kitu kigumu ambacho kwenye mkataba wake ni Ramovic amefeli kuipeleka makundi timu. Kwa hiyo sababu kubwa sana anaweza asiwepo ndani ya kikosi cha Yanga muda wowote na saa yoyote kusikia hiyo taarifa. Kwa hiyo watu wakae tayari. Kwa hiyo kocha sidhani kama ana maisha marefu sana ndani ya Yanga African, kwa sababu kama tunavyojua ilikuwa kwa Gamondi, ilikuwa kwa
Mabosi wamekasirika, mabosi wamekasirika. Hata GSM wanasikia kachukia kwelikweli, kaweka fedha nyingi, lakini fedha haijarudi, hasara. Ndugu yangu, Yanga ingefuzu hapa ingekuwa napata bilioni 2.2. Fedha haijarudi. Wachezaji wasajiliwa kwa gharama kubwa, walitegemea hapa wapate hela kidogo, faida kidogo kaonekane, lakini hasara ndugu yangu.
Ndio mambo kama hayo yanavyotokea. Kwa hiyo tuangalie tu tuone mambo yatakuwaje, lakini kwa Yanga inastahili kubadilika mabadiliko mengi sana, hususan katika kocha. Amekuja kweli ametumia, yani huyu alikuwa ameiga mfumo wa Gamondi, lakini ameshindwa kuigia mfumo wa Gamondi. Siku zote kocha ana akili yake, kila kocha ana akili yake. Kwa hiyo ni hivyo, amefeli kutumia mifumo ya Gamondi, ndio maana unaona mambo kama hayo yanatokea.
Ndio maana ambacho kinaendelea sasa hivi kwa wananchi Young Africans, kwa chote ambacho kinaendelea sasa hivi, usisite kuacha komenti yako ndani ya Young Africans kuhusiana na wachezaji hao ambao wanaelezwa pengine wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri msimu tu utakapomalizika. Mambo yameonekana kuwa ya moto kwelikweli sasa hivi Young Africans. Hebu acha komenti yako tuweze kwenda sawa, lakini usisite kuungana na sisi kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe.